Vodacom, kazi ni kwako.
Captain G Habash amerudi Clouds FM. Tunazo sekunde chache za kuyasikia mengi, ni pamoja na vitu ambavyo alivimiss Clouds FM. Najua alitoka.
Yes, ni kitambo lakini sasa nimerudi nyumbani.
Nifahamishe vitu gani ulikuwa unavimisi sana?
Vitu vikubwa ambavyo nilikuwa navimisi ni familia nzima ya Clouds, na kama ulivyoona leo nimefika, wamenipokea kwa mapokezi makubwa ya hali ya juu kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nimeshangaa kwamba familia ambayo nilikuwa nimefanya nayo kazi kwa miaka mingi zaidi bado inaendelea kuwa na upendo ule ule, na mshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa nilimisi Clouds as a family, vijana wenzangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, lakini pia nilimisi sana ile hali ya kuwa nafanya matamasha na Clouds. Kwa mfano tamasha kubwa kama la Fiesta nimelimisi kwa muda mrefu kwa sababu ni tamasha ambalo limetuzungusha mikoa mingi. Kwa hiyo kuna ile hali ya kutembea mikoani kwa kutumia matamasha ya Clouds, hiyo hali nilimisi sana. Kwa ujumla wake kusikilizwa mikoani, kutembea mikoani kwa kutumia tamasha la Fiesta. Vitu hivyo vikubwa viwili ni vitu ambavyo vimekuwa vinanifanya naikumbuka sana Clouds.
Ukiwa nje ya Clouds? Ulishawahi siku moja ukasema na wish nirudi tena Clouds?
Unajua good wishes, yani yale matamanio mazuri yapo kwa binadamu yoyote katika vitu mbalimbali ambavyo ametoka huko nyuma ameviacha. Mimi wish yangu kubwa ilikuwa ni pale ninapoona kuna sehemu ambayo Clouds wanapungukiwa, ambayo kampuni yoyote dunia nzima kuna sehemu ambazo wanaweza kupungukiwa na kuna sehemu nyingine kubwa wanaweza kuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo zile sehemu ambazo nilikuwa nahisi pengine hapa kama wamepungukiwa kidogo, nilikuwa nawaza ningekuwepo, ningeshirikiana nao, tungeshauriana hivi na hivi na hivi, labda upungufu huu usingekuwepo. Sisemi kuwa mimi ni bora zaidi na sisemi kuwa Clouds wamepungukiwa. Ni kampuni yoyote duniani haiwezi kuwa 100% kwamba iko bora. Kuna wakati mwingine unatokea udhaifu fulani, makosa fulani, kuna kitu fulani unapungukiwa. Kwa hiyo nilikuwa nikisikia kuna kitu kimepungua, najifeel kwamba ningekuwepo labda ningeshiriki kuchangia na ikawa upungufu huo haukuonekana.
Okay, ni time gani ulipata taarifa za kwamba unarejea Clouds?
Mazungumzo yalivyoanza na mtu ambaye mimi namuita kama wakala Shafi, yalianza tu kama mazungumzo ya kawaida kwa sababu alivyonipa taarifa kwamba amekuwa programs manager, nikampongeza tu kikawaida na akajaribu kuniuliza kwamba je, inawezekana vipi mimi na yeye kufanya kazi pamoja. Ndio nikabidi sasa nimwambie ni vizuri, ile ni familia, na kama tutaweza kukaa chini na kuweka mpango wa maendeleo ambao utaisaidia Clouds iendelee kukua na iendelee kututunza sisi kama wanafamilia, basi ni jambo linalowezekana. Baada hapo ndo tukaanza kudiscuss terms zitakavyokuwa, alafu nikafikishwa kwa viongozi, na ilipofika Jumapili ikawa tumefikia makubaliano ya mwisho kabisa na uongozi wa juu wa Clouds FM, na ndio ikabidi sasa ni kwenye makampuni mengine ambayo nilikuwa nafanya niweze kuaga, alafu nika join rasmi Clouds.
Na ulichukua muda gani kufanya maamuzi ya kwamba narudi rasmi Clouds?
Nilipoongea na viongozi wa juu, kwa sababu baada ya kuwa naongea na Shaffih Dauda kwa muda fulani hivi, ikabidi sasa maongezi yetu yaende kwa viongozi wa juu. Kwa hiyo nilipoongea na viongozi wa juu, wakurugenzi, ndio nikasema kama hata wakurugenzi wameona inafaa nirudi kwenye familia na tushikamane pamoja tuendeleze ili gurudumu, basi na mimi niliona sio vibaya kupokea wito huu wa watu ambao walinipokea tangu nilivyoingia mara ya kwanza kwenye media, wakanifundisha mengi, nikakua, nikatajwa kuwa ni moja kati ya wale bora, na leo wananiita tena, naona kama ni nafasi ambayo sikuweza kuiacha.
Okay. Na ilikuwa lini hiyo siku ya kwanza ambapo mlikaa na Shafi mkajadili swala?
Siku ya kwanza kujadili naye sikumbuki exactly, lakini ni nyakati ambazo yeye alikuwa amepewa nafasi ya kuwa programs manager siku chache baadaye, kwa sababu ni mtu ambaye huwa tunakutana sehemu zetu mbalimbali za kutoka. Aliponitaarifu na baadaye ndo akaanza kunigusia kuhusiana kwamba ingeweza kuwa ni idea nzuri kama tungeshirikiana kufanya kazi pamoja, yeye kama programs manager na mimi nirudi kama mtangazaji. Na mimi nikamwambia sio wazo baya, lakini ni wazo ambalo lazima tuliweke mkakati ulio sahihi na liwe ni wazo ambalo linakubalika hata na uongozi wa juu, na wakikubali basi tunaweza kushirikiana. Na uongozi wa juu ulivyoona kwamba hicho ni kitu kikubwa kizuri, wakakubali na wakaniita wao wenyewe, na nami nikasema kwa kweli nimepokea wito kutoka kwenye sehemu ambayo naipenda, nimepokea wito kutoka kwa viongozi ambao nina mapenzi nao, najifunza mengi kutoka kwao, ikawa ni kitu ambacho kwangu ni kama baraka.
Maneno mawili au matatu, hata moja tu la kumalizia kuhusiana na Clouds.
Msimu mpya ni tarehe 11 mwezi wa 4 Nitasikika moja kwa moja Clouds FM kupitia show ya Jahazi na ndugu yangu Ephraim Kibonde pale, na nitashirikiana vizuri na timu nzima ya Clouds FM. Lakini jambo jingine la muhimu ni kwamba haijalishi ni sehemu gani umepita ukaona kama umepunjwa, haijalishi ni kiasi gani umepoteza kile ambacho unakistahili, kumbuka tu Mungu ndio anayetoa na anayetoa bado yupo. Kama kuna ile unachostahili kupewa atakupa Mungu.